Ni mwendelezo wa mafunzo ya series ya AI na leo tupo katika kutengeneza video ambazo zinakuwa zimetrendi sana kwenye social media kama hizi za matunda wakiwa yanakatwa. Kwa hiyo leo nataka nikuelekeze, lakini pia mbinu ambayo naenda kuonyesha leo ni video iliyopita nilielekeza namna gani ya kupata hiyo application ambayo tunaenda kuitumia. So kama hujaona hiyo video hakikisha unakwenda kuicheki. Na video zingine naweza kutengeneza ni video kama hizi hapa. Hizi wanaita cutting fruit, zimekuwa zikitrend na kupata viewers wengi sana kwenye social media, na hizi unazoziona hapa nimetengeneza mwenyewe kwa kupitia hii mbinu ambayo naenda kuelekeza wewe step kwa step. Kumbuka hii ndio channel pekee ambapo hapa Tanzania itakupa video kama hizi za mafunzo ya AI kwa Kiswahili kabisa, bure kabisa. So hakikisha una subscribe ili usipitwe na video kama hizi, lakini pia ukiweza kulike utaweza kuambia YouTube unapenda video kama hizi uweze kukuletea. So kitu cha kwanza utaingia katika ChatGPT, then ukishaingia ChatGPT utabidi upige screenshot ile clip ambayo umeipenda kwenye mtandao wote. Ukishachukua hiyo clip uta-upload kwenye ChatGPT yako, alafu utaenda kuandika prompt. Prompt ni tuseme ni yale maneno unayomwambia ChatGPT unataka nini. Mfano mimi hapa namwambia act wewe ni prompt engineer na nipe best magic prompt kwa ajili ya kutengeneza video kama hii ambazo zina trend TikTok na nataka nitumie kwa ajili ya Google Veo 3 kugenerate video kama hii. So baada ya hapo yeye amenipa video za matunda kadhaa mbalimbali, lakini hizi prompt zote utazikuta sehemu ya description hapo nimekuwekea. Kwa hiyo mimi naenda kuchagua prompt ambayo nimependa. Mfano nimependa hii ya mango, ya embe, kwa nita copy na kwenda kuweka kwenye ile site ambayo nilikuwa nimeelekeza last time. So baada ya hapo nitafungua hii application yangu ambayo nishaipa jina. Kwa hiyo baada ya hapo nita click neno start. Kama hujaona hii video hakikisha unaenda kuicheki pale kwenye video iliyopita, nimewekea link sehemu ya description hapo, utaiona ile video iliyopita, na end screen nayo ni hii hapa, hii video ambayo unaiona hapa. Kwa hiyo utagusa hapo then uta generate, itakusubiri generate video kidogo. Hapa inachukua muda kidogo, nimekimbiza kidogo ili tuende na muda. Kwa baada ya hapo video itakuwa ni hii hapa isha generate. Kwa hiyo hapa ni kuplay na kudownload na kwenda kuitumia pasipo kupata copyright wala changamoto yoyote ile. Kwa hiyo ukiona kama hivi nikiplay video yetu imekuwa kama hivi. Wow. Yes, video imetoka, lakini hii haijatoka vizuri sana kama vile ambavyo mimi nilikuwa nahitaji. Kwa hiyo hii ni AI. Kwa hiyo sometimes kama isipokupa majibu ambayo unayotaka inabidi urudie prompt au ujaribu prompt nyingine. Lakini ngoja tu download hii alafu tuchukue prompt nyingine tuone hapa itakuwa vipi. So nitakuja hapa, let's say nichukue hii hapa prompt ya Apple, no, nisianze na close up, nianze na cinematic. Ngoja ni copy kuanzia kwenye cinematic hapa. Cinematic video fresh apple being sliced. So nita copy hapa, let the copy. Hizi prompt zote nimekuwekea sehemu ya description hapo, unaweza ukachukua na kwenda kwanza kugenerate. Sawa. Kwa hiyo utakuja hapa nita refresh, nitakuja ku start, alafu nitabonyeza start, then nitaacha ianze kugenerate tena. Nasubiria generate hii video kwa muda kidogo. Hapa nimeforward kidogo ili nisikupotezee muda sana. Lengo tuelewe. Kwa hiyo hapo video itakuwa tayari ipo generated, na hapa ndio tunaenda kuplay na kuangalia video yetu jinsi ilivyokuwa generated. Yes, video kama hii ya video imetoka vizuri zaidi, lakini unaweza ukaiprompt mwenyewe ukaambia kata mara tatu, kata mara ngapi. Kwa hiyo ni vile prompt yako ndo wenyewe inaenda kugenerate. Lakini usiache kusubscribe kwa maujanja kama haya hapa ndani ya Gabizo Tech. Make sure una subscribe kwa tips mbalimbali kama hizi. Bye bye till next time.